Yako, inua baba yangu, ibada leo, ibada baba, ibada baba, inapofanyika Yerusalemu, ikawe moto, ikawe moto, ikawe fire, ikawe fire, ikawe fire, ikachome kila mizimu. Baba choma, choma mizimu, choma mizimu, choma mizimu, mizimu yote zinazofungwa, hizo mavinga zinazofungwa kwa maboma, Baba choma, Baba choma, hizo mavinga, hizo mavinga, Baba choma, Baba choma, Baba choma, hizo nyota zilizozikwa, Baba leo leo, Baba leo leo, natuma moto, natuma moto, moto wa kuchoma, moto wa kuchoma, moto wa kuchoma, hizo nyota zilizofungwa na wachawi, zilizofungwa na wachawi, wawachiliwe, wawachiliwe, maisha yao, watoto wako wawachiliwe, waachiliwe, nyota zao, wawachiliwe, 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 wawachiliwe katika jina la Yesu. Hata kule nyumbani wanainuka Baba, na ile boma Baba, wakinena baba yangu, hata hiyo boma haitawahi hata kuendelea, hata kuendelea. Wakachukua Baba, wakachukua Baba uchawi yao, wakaroga hiyo boma, hiyo boma, hiyo nyumba, waliroga wale watoto, wakaroga wale wasichana, wakaroga wale vijana, wakaweka uchawi, uchawi, uchawi. Baba choma, Yesu choma, choma uchawi, choma uchawi, choma uchawi, choma uchawi, choma uchawi, hiyo uchawi hata ya ukoo, hiyo uchawi hata ya manyanya, hiyo uchawi hata ya mababu, hiyo familia iliyoinukiwa, iliyoinukiwa. Baba leo leo natuma moto, natuma moto ukakomboe hiyo familia. Yesu shuka, Baba shuka, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, ukanene jambo, ukanene jambo kwa hiyo familia, ukanene jambo kwa hiyo familia, hadi maadui wakashangae, wakashangae. Hizo makombora, hizo makombora walizirusha, walizirusha. Baba leo, Baba teketeza, Baba teketeza, Baba teketeza, Baba choma choma, Baba choma choma, Baba choma choma, hizo vitambara, hizo vitambara, vitambara vyekundu, vitambara vyeusi, hizo vitambara, hizo vitambara walichukua hata majina wakaweka kwa mapango, wakaweka makaburini, wakazika. Yesu choma, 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 choma.
Wale ambao watasoma Baba, aliyetamka hizo karamu, aliyetamka hizo karamu, aliyetamka Baba,
Akatoa Baba, akatoa Baba dhabihu yake kwa wachawi, akatoa sadaka zake kwa wachawi. Nami baba yangu natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, ikachome kwa waganga, ikachome, ikachome kwa hiyo mizimu. Baba washa moto, Baba washa moto, Baba tuma moto kwa hiyo mizimu, kwanza sasa ichomeke. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, choma.
Ninakuomba Yesu wangu, maana wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni jemedari. Unaponguruma Baba, unaponguruma Baba, milango inafunguka. Unaponguruma Baba, huduma inafunguka. Unaponguruma Baba, kanisa inafunguka. Nguruma, kazi inafunguka. Yesu wangu. Baba shuka, Baba yangu, shuka mwenyewe Yesu wangu, ukanene jambo Baba. Baba, vita si vyetu Baba, vita ni vyako Mungu wangu. Pigana nao, pigana nasi, teta nao, teta nami, kwa maana unaweza Yesu na unastahili Baba yangu. Sifa na utukufu kwako, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, Yesu wangu. Asante Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe.
Yangu walioanguka Baba wakasimame Baba, waliovunjika moyo hata wakaanguka, wakafunga makanisa, wakafunga madhabahu, wakafunga kazi yao Baba, baba yangu, wakafunga Baba kazi yako Baba, kwa ajili baba yangu, kwa ajili ya mambo Baba, mambo ya dunia Baba, waliingia baba yangu, ikawapata Baba, wakavunjika moyo Baba, waregeshe Baba, waregeshe Baba, waregeshe Baba, waregeshe ibada zako na madhabahu zako zikasimame, zikainuke, injili yako Baba ikainuliwe, watumishi wako wakajae nguvu Baba yangu, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze baba yangu, wapiganie Baba, mafuta wako na Roho Mtakatifu, ingia kwa watumishi wako, ingia kwa waumini, ingia kwa wahuduma wote, watie nguvu baba yangu.
Kipindi cha mafundisho kwako cha mafundisho kiko peke yake, cha mahubiri kiko peke yake, kila kipindi kiko peke yake. Hasa haya ni waimbaji hawa. Waimbaji walipoingia huyu ndo akaenda karekodi mwingine, sababu akatoka ameimba. Hasa huyu akimaliza huyu akati mpaka baba aingie, akaribisha na kati wewe mwingine na mwanza peke yake,
Hata mtumishi wako Baba ambao ni mtumishi God, ni pastor wetu Baba, ni kuhani wako Baba, tena na bishop yetu, mutie nguvu Yesu, mujaze nguvu, mujaze roho Baba, mujaze mafuta, malaika wako washuke Baba, wakamuongoze, wakamuongoze katika hii safari, katika hii safari, hii ni safari ya wokovu.
yaani na kipindi safari.
Yesu wangu Masia, usimame naye, usimwache Baba, mshike mkono Baba hadi mahali atakayefika. Yesu wangu Masia, mafuta yako na roho yako Baba, kamuongoze vyema. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba tayari kuamini Baba yangu. Asante Yesu. Haleluya. Asante Yesu, asante Baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu kwa kipindi imepita. Si nguvu zetu mwenyewe, ni nguvu za Mungu. Na tunazidi kuomba Mungu azidi kutujaza na azidi kutufungua na azidi kuingia ndani yetu. Na kila maombi tunayoomba, mpendwa, ujue maombi yako haingii kwa dustbin. Maombi yako malaika anaipokea na utajibiwa sawasawa na majira yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme nimeomba tu, hapana. Yale maombi umeomba, malaika anashuka anapokea. Malaika anaposhuka anapata uombi umesimama, anapeleka jibu, anasema mtoto wangu nimempata amekaa tu. Hakuna kitu anaomba. Lakini yule amepatikana ananyenyekea, malaika anaingia, anakuja na anapokea na anapeleka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tujifundishe kunyenyekea. Tujifundishe kujitolea kwa Mungu. Tusifanye mizaa katika nyumba ya Bwana. Na ukiitwa itika. Mpendwa, ukiitwa itika. Bwana Yesu asifiwe. Unapoitwa usiseme Pastor John ameniita, ni Mungu amekuita. Itika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametumia mtumishi wake kukutambua nini kiko ndani yako na amekuita. Simama. Tunaambiwa tufanye kazi ya Mungu, na tunapofanya kazi ya Mungu kwa bidii na tukaze mwendo, tusiwache muovu akaja akanyakua kile taji, tutavalishwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taji yako Mungu amekuwekea, utavalishwa mbinguni. Mpendwa, kazi yote unayofanya, jua kuna taji yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tupige makofi maana Yerusalemu tunapendwa na Mungu. Na Mungu anainua watumishi mahali hapa. Maana hii ni madhabahu ya kuinua vipawa. Sema hii madhabahu ni ya kuinua vipawa. Ukisimama mahali hapa utainuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtumishi wa Mungu, Mungu amemuinua. Huwa anatuhubiria katikati ya wiki. Tukipata umesimama, Pastor John anakuambia twende. Chapa kazi. Chapa injili ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Si mwingine ni Pastor Grace. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Baba ya uzima sasa inapepea. Bendera yake Baba ya uzima sasa inapepea. Bendera Horitai baba rikina itirikai. Asante baba rikinai baba. Mupe amani na upe utulivu na akaweze kufungua watoto wako. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Karibu sana.
Hallelujah. Praise the Lord. Asifiwe Yesu. Leo ni mwaka mpya, changamka. Hallelujah. Mwambie Yesu, mimi niko hapa. Sema uko hapa. Utaanza mwaka na Yesu. Hallelujah. Usianze mwaka kama uko maziwa maziwa lala hivi. Asifiwe Yesu. Changamka mpendwa. Hii ni mwaka mpya. Kitu kile ulitenda mwaka uliopita, wachana nayo mpendwa. Asifiwe Yesu. Samehe watu wale wamekukosea. Asifiwe Bwana Yesu. Tuwasamehe wote. Hata ikiwa amekufanya nini, tuwasamehe. Asifiwe Yesu. Ndio tuendelee na hii injili ya Bwana Yesu. Asifiwe Yesu. Naenda kuomba kwa ajili ya leo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mfalme, na inua jina lako takatifu, mfalme wa wafalme. Nikisema ni asante siku ya leo, mfalme Mungu wangu. Baba, umeniwezesha nikafika hapa Mungu wangu, ukaniwezesha nikawa katika hii madhabahu yako Mungu wangu. Sio kupenda kwako, lakini nikupenda. Lakini Bwana ukaniwezesha, ukanipa nguvu mfalme wangu. Ninakushukuru kwa kila mmoja amefika Mungu wangu. Baba, ukamwezeshe kila chochote naenda kunena Baba, ukakifungue katika mioyoni mwao, ukafungua akili zao Mungu wangu, ukawape Roho Mtakatifu akaweze kuwaongoza wakate Mungu wangu. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mfalme. Tunaenda kula chakula cha Roho Mungu wangu. Baba, nenda ukakibariki, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Asifiwe Yesu. Haleluya. Nilifurahi nyumbani kwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Ndugu, twende leo nyumbani kwa Baba, twende. Dada, twende leo nyumbani kwa Baba, twende. Nilirukaruka waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Dada, twende leo nyumbani kwa Baba, twende. Ndugu, twende leo nyumbani kwa Baba, twende. Nilicheza cheza waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Twende leo nyumbani kwa Baba, twende. Ndugu, twende leo nyumbani kwa Baba, twende. Oh, nilicheza cheza waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba, twende. Dada, twende leo nyumbani kwa Baba, twende. Haleluya. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Mpendwa, leo uko nyumbani kwa Baba yangu. Inakubidi ufurahi, inakubidi urukaruke, inakubidi ucheke, kwa sababu Mungu amekufikisha hizi siku za leo. Ukaanzisha mwaka vizuri, ukafanya vitu vyako vizuri. Asifiwe Yesu. Lakini leo umekuja katika kanisa la Bwana. Asifiwe Yesu. Twendeni tukasome kuanzia 1.
Amen. Yohana Mtakatifu 5 kuanzia 1 nasema. Amen. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Maandiko ilisema kulikuweko na sikukuu kama ile iliyopita. Asifiwe Bwana wa Daudi.
Amen.
Aendelea.
Amen. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha. Amen. Nayo ina matao matano.
Maandiko inasema na hapo milangoni palikuweko na mbirika. Asifiwe Yesu.
Amen.
Mbirika ni kama kitu kama ziwa hivi. Asifiwe Yesu. Asifiwe mwana wa Daudi.
Amen.
Ni kama kitu kama ziwa, yaani kitu kina maji, kama pahali unaweza kuongelea. Asifiwe Yesu.
Amen.
Endelea.
Amen. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Maandiko inasema iliitwayo Bethisaida kwa Kibrania. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ilikuweko inaitwa jina la Kibrania. Asifiwe mwana wa Daudi.
Amen.
Ilikuweko mbirika, watu wale wagonjwa walikuweko wanaingia na wanapona. Asifiwe Yesu.
Amen.
Maandiko leo inatuambia hapa tuko wapendwa, tuko mbirikani ya Yesu Kristo. Asifiwe Yesu. Haleluya. Tuko mbirikani ya Yesu Kristo kwa sababu sisi tunangojea miujiza yetu hapa. Asifiwe mwana wa Daudi.
Amen.
Tunangojea Yesu hapa kwa hii kanisa ya Yerusalemu. Asifiwe mwana wa Daudi.
Amen.
Birika ni pahali unangojea Yesu, unangojea muujiza wako. Mpendwa, unaweza kuwa una mambo mengi, lakini isipokuwa si Yesu, hiyo mambo utaiweza. Asifiwe Yesu. Asifiwe mwana wa Daudi. Tumekusanyika hapa kwa hii hekalu ya Mungu. Tumekusanyika kwa hii mbirika ya Yerusalemu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tupate kupona, tupate kile tunahitaji. Asifiwe Yesu.
Amen.
Unaweza kuwa umepitia mambo magumu, hata unapitia mambo ya school fees, unapitia mambo mengi, unapitia mambo ya familia yako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini Bwana anasema kuna birika hapa leo. Kuna birika wapendwa.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna birika inakuhitaji hapa Yerusalemu.
Amen. Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna birika hapa mpendwa, katika kitu kile umefikiria kimekuweza, kitu kile umefikiria haukiwezi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna birika na Yesu yuko hapa mpendwa.
Amen.
Asifiwe Yesu. Haleluya. Endelea.
Amen. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Maandiko inasema yule wa kwanza ataingia kwa mbilika. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hii wakati tuko nayo wapendwa, ni kama wakati wa Bethsaida. Asifiwe Yesu. Usione kama kuna kitu tofauti na Bethsaida. Asifiwe mwana wa Daudi.
Amen.
Hii ni wakati wa kama ule wa Bethsaida, na watu walikuweko wanaenda kwa mbirika. Maandiko inasema huyo mtu alienda kwa mbirika akangojea Yesu, akangojea malaika. Mpendwa, leo nakuweka kukutangazia leo muujiza wako utapona mpendwa, utapona in the name of Jesus. Utapona mpendwa, haleluya, utapona in the name of Jesus. Utapona mpendwa, in the name of Jesus. Utapona in the name of Jesus. Kuna birika hapa mpendwa, haleluya.
Amen.
Alikuja watumishi wa Mungu, usiseme hao watumishi hawawezi mpendwa. Mimi niliungana na mtumishi wa Mungu, niliungana na mtumishi wa Mungu Bishop John, na nikakaa nikisikiza maandiko yake, na nikajua hapa kuna birika, na nikapona, na nikarukaruka. Haleluya. That is the Lord living God. Nikarukaruka mpendwa, nilikuwa kwa hii mguu imefura, nikija hapa Yerusalemu nilikuwako Asifiwe Yesu. Iko na mafuta ya ajabu. Asifiwe mwana wa Daudi. Hii si madhabahu ile ya kukauka. Ati usimame hapo usemi chochote. Asifiwe Yesu. Hii si madhabahu ya kukauka. Usione tunaruka hivyo hivyo nasema ni nini? Ni mafuta. Anointing. Ile iko kwa hii madhabahu. Asifiwe Yesu. Hii birika iko na mafuta mengi sana. Asifiwe Yesu. Chota mafuta. Wacha kuzubaa. Chota mafuta ya Injili. Chota mafuta. Hubiri Injili. Chota mafuta ukaimbe nyimbo. Toa CD. Chota mafuta. Sikuja hapa kuzubaa. Asifiwe Yesu. Mimi sikuja kuzubaa zubaa. Niliambia Mungu nataka kile kiko kwa hii madhabahu. Kile kiko na mtumishi wangu. Unibariki nayo. Sorry. Na nikaanza kufunga, nikiomba, nikitafakari neno la Mungu. Na nikaponywa. Na nikachota mafuta. Asifiwe Yesu. Chota. Sija hapa kusubaa wewe. Chota mafuta. Asifiwe Yesu. Watu wanakuja hapa wanachota mafuta. Okoka. Okoka. Hata ikiwa hujaokoka, okoka tena. Asifiwe Yesu. Mimi niliokoka tena.
Amen.
Mimi niliokoka tena hapa kwa hii madhabahu. Nilikuwa nimeokoka. Nikajisikia hata niko na dhambi nyingi sana. Mlikuwa mkiona kama mimi ni mjinga. Mimi si mjinga. Nilitafakari vitu vyangu, nikatafakari kile kimehubiriwa na mtumishi wa Mungu. Nikasema wacha niokoke tena. Asifiwe Yesu. Haleluya. Niliokoka tena. Kwa hii madhabahu hapa. Pastor akaniombea toba. Asifiwe Yesu. Nikaamua kwenda na Yesu. Kuna birika hapa. Chota mafuta mpendwa. Chota mafuta.
Amen.
Endelea.
Amen.
Endelea.
Amen. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata.
Haleluya. Saa zile maji imetibuliwa. Haleluya. Mimi niko sijui proud inaitwaje kwa Kiswahili. Kiswahili kwangu nina pambana. Proud.
Kujivunia.
Kujivunia. Ndio hiyo. Mimi najivunia. Najivunia. Kwa sababu niliingia wa kwanza. Mwambie Yesu leo nataka kuingia mimi wa kwanza. Nataka niingie wa kwanza kwa hiyo birika. Glory. Mwambie Yesu nataka kuingia kwanza kwa hii birika. Kwa sababu hii ni kama wakati wa Bethsaida.
Amen.
Wapendwa, hii ni kama wakati huyo Bethsaida. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwambie Yesu nataka kuingia wa kwanza kwa birika. Kwa sababu kuna malaika ananingoja pale. Kuna malaika wapendwa anakungoja pale. Kuna malaika anakungoja kwa hiyo birika uweze kupona. Asifiwe Yesu. Kuna mambo mengi inahitaji Yesu Kristo. Kuna mahitaji mengi. Hata wengine nyumba zenu haziko sawa. Wengine hata mnaumwa na mwili wote hamko sawa. Kuna mmoja anaumwa na mgongo kutoka hapa mpaka chini. Asifiwe Yesu. Bwana leo nakwambia kuna birika hapa katika hii madhabahu ya Jerusalem. Usije kucheza, usije kuangalia Grace amevaa nini, usije kuangalia amevaa linda ile yake ya kila siku. Kuja kushikana na Roho Mtakatifu, mpendwa. Kuja kushikana na watumishi wa Mungu kile wanaongea. Asifiwe Yesu. Asifiwe mwana wa Daudi. Malaika atashuka na mambo yako itaisha. Asifiwe mwana wa Daudi. Endelea.
Amen. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi
Nyamba mbaya, lakini nakijua kidogo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe mwana wa Daudi.
Amen.
Alikaa miaka nyingi, miaka 38 akingojea malaika.
Amen. Amen.
Umekaa miaka mingapi hapa Jerusalem? Nani amefikisha miaka 38? Hakuna mmoja. Na unasema unashindwa na huduma. Asifiwe Yesu. Haleluya. Unasema unashindwa na huduma. Unasema mambo ni mabaya, lakini hujafikisha miaka 38. Asifiwe Yesu. Maandiko inasema huyo mtu alikaa miaka 38. Ninakwambia leo hapa Jerusalem umejiunganisha na hii madhabahu mpendwa. Kaa utulie. Asifiwe Yesu. Maandiko ilisema huyu mtu hakuna pahali alienda.
Amen.
Hakuenda kuchanjwa. Hakuenda kutolewa sijui ni nini huku. Hakuenda kwa manabii.
Amen.
Alikaa kwa birika akingojea. Kaa hapa ukingojea muujiza wako. Muujiza unakuja mpendwa. Huyu mtu hakutoka pale. Alikaa hiyo miaka yote 38.
Amen. Amen.
Anangojea muujiza wake. Wewe leo hata ukiombewa na pastor, kesho unaenda sijui wapi. Wacha nikajulie watoto wangu, wacha nikajulie nini. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tuwe na roho moja kwa sababu hakuenda kanisa yoyote hapo. Maandiko wasomee hapo.
Amen. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Haleluya.
Amen.
Alikaa miaka 38 years.
Amen.
Hakutoka katika kanisa. Mimi sijui ni nini kinatutoa kwa kanisa sisi. Sijui ni kutokuokoka. Tunahubiriwa kila siku na sisi tunashikwa sijui ni kichaa, sijui ni nini. Tunatoka kanisani tu mtu anaenda. Yaani wewe unashikwa na kitu. Unashikwa na kitu kinajisikia kutoka kanisani. Haleluya. Maandiko ilisema hakutoka kwa birika ya Jerusalem. Alikaa pale. Mpendwa, kama umejiunga na hii mafuta ya Jerusalem, kaa hapa.
Amen.
Usiende kuchanjwa chanjwa. Usiende huko kwa Kalumanzila. Unaitishwa makuku nyeusi, mingine ya bluu. Asifiwe Yesu. Unaitishwa nguo red, nyingine ya black, nyingine ya blue. Haleluya. Kuna baadhi nilipelekwa kwa Kalumanzila nikaambiwa mimi ni mganga na mamangu. Nikaambiwa nitafute nguo ya blue, nguo ya red, sijui nguo, nikamwambia mama, asifiwe Yesu.
Amen.
Utaitishwa manguo. Na makanisa kuna wale wanaitisha 3000. Asifiwe Yesu. Usikubali kwenda kuitishwa 3000 na manguo. Kaa kwa birika hapo. Muujiza wako mpendwa.
Amen.
Watu wakisema watatoa ushuhuda hapa vile wametendewa na Yesu ni wengi sana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Amen.
Haleluya. Yesu saa zile anakuona kwa kanisa, uko serious na kanisa mpendwa. Eh? Saa zile uko serious na kanisa. Unakuja kila siku hata akiwa huna kazi. Mimi kweli nikikosa kanisa hapa pengine niwe na kitu kinanifunga sana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Usikose kanisa. Ndio maandiko ilisema Yesu alimuona amekaa pale.
Amen.
Woo! Glory. Alimuona amekaa pale kwa birika hiyo, anangojea. Mtumishi wa Mungu uko hapa. Mtoto wa Mungu uko hapa. Kaa kwa kanisa ukingoja Yesu. Kaa kwa kanisa, wacha hizo vitu uko nazo nyingi sana.
Amen.
Zinakutoa katika uwepo wa Mungu. Wacha majivuno, wacha kujiinua.
Amen. Amen.
Wacha mambo mengi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na nikihubiri msiseme nimeambiwa na mtu kitu. Mimi hakuna hata siwajui wengine majina. Asifiwe Yesu. Najua tu wachache. Mungu anasema tubadilike. Tuache mambo mengi. Tuache shida nyingi za hapa na pale.
Yesu anakuona kwa kanisa kila siku. Kuna roho wa Mungu atazungumza.
Amen.
Ataachiliwa kwa sababu umekaa miaka nyingi hapa Mbirikani ukingojea mjiza wako. Yesu anakuona. Mungu anakuona shida zako. Mungu anakuona vile umekaa kwa kanisa. Mungu anakuona vile umejenga kanisa. Asifiwe Yesu. Kuna kukaa kwa kanisa wapendwa na kuvumilia.
Ndio.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na hii maisha ya wokovu ni ngumu sana. Usichezee.
Amen.
Mimi hii maisha ya kuokoka ni kusimama. Hata ikiwa kuna uhubiri ni uhubiri jana, kusimama bila kuangalia nyuma.
Amen.
Simama na neno mpendwa, ndio Mungu aachilie uwepo wake juu yako, aachilie nguvu juu yako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Eh.
Amen.
Endelea.
Amen. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Haleluya.
Amen.
Akauliza, Yesu akamuuliza, unataka nini? Yeye akasema nataka kupona. Anataka apone, anataka mtu amuingize kwa ile mbirika, lakini hakuna Mungu. Msifiwe Yesu.
Amen.
Atakuingiza Yesu. Ukikaa hapa Yerusalemu hapa utakutana na Yesu. Asifiwe Yesu. Utakutana na nguvu za Mungu. Haleluya. Patia tu watumishi wa Mungu heshima, wale wanahubiri, na kila mtumishi akihubiri, hata usipochukua neno nyingi, chukua neno moja tu. Asifiwe Yesu. Itakujenga mpendwa. Asifiwe Yesu. Kwa sababu Yesu anauliza unaitaka nini? Uko kwa kanisa unataka nini? Nikutendee. Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa inamaanisha kila kitu tunaweza kuomba tukiwa katika Mungu kinaweza kufanyika. Asifiwe Yesu. Kila kitu yote tunaomba kwa sababu tunaulizwa, huyo mtu aliulizwa unataka nini? Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna Yesu hapa kwa hii kanisa. Asifiwe mwana wa Daudi. Kuna miujiza, kuna nguvu za Mungu. Ni vile sisi hatujanyenyekea, saa nyingine tunajisahau. Asifiwe Yesu.
Amen.
Saa nyingine tunajisahau kama tuna Mungu ama sina Mungu, nimeokoka ama sijaokoka. Sasa ukianza kuuliza maswali kama hayo, ndio uwepo wa Mungu unaenda kabisa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kaa katika neno. Endelea.
Amen. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Haleluya.
Amen.
Simama. Woo! Glory. Hapo ndio nilikuwa nataka. Simama kabisa.
Amen.
Simama na ujitwike godoro yako uende. Yaani shida zile uko nazo unaenda zinaachiliwa. Simama, simama na uende mpendwa. Simama na uende. Unatembea na Bwana Jesus. Unatembea na Yesu. Unajitwika godoro yako unaenda. In the name of Jesus. Simama mpendwa. Ukiwa kwa hii kanisa simama. Yesu anasema alisimama na akajitweka kondo, alimwambia simama na ujitwike godoro yako uende. Haleluya. Hakuna shida kwa kanisa. Kwa sababu Yesu tuko. Simama na neno la Mungu. Simama na huduma. Kuna uponyaji utatokea. Hili. Haleluya. Kuna uponyaji utatokea mpendwa. Asifiwe Yesu. Lazima anasimama na hii neno. Mtumishi mwingine anasema kamata Yesu.
Amen.
Pastor wangu hapa nampenda sana. Na Bwana ambariki Pastor Gideon. Anasema kamata Yesu. Kamata Yesu. Mwambie simama.
Amen.
Simama na hii neno mpendwa.
Amen.
Simama na Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu. Kama huyo mtu hakuwa na Yesu, hakuwa anajua kama huyu ni Yesu, hakuwa hata anajua chochote, hakuwa hata ameingia kwa Kalumazira, ametoka kwa mbirika, angekutana na Yesu kweli? Tukae kwa mbirika hapa Yerusalemu wapendwa.
Amen.
Tukae kwa mbirika. Woo! Glory. Tuendelee.
Amen. Mara yule mtu Akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Haleluya.
Amen.
Ilikuweko ni siku ya Sabato.
Amen.
Hiyo ndio watu wa sasa wale wa kitambo Wayahudi hao watu hao walikuwepo hiyo siku wanaipinga sana. Naye Yesu akasema nitafanya miujiza yangu katika hiyo siku. Hiyo siku mnasema nipumzike, na mimi ndio naenda kutangaza Injili. Mimi ndio naenda Yerusalemu kutangaza Injili. Mimi ndio naenda Yerusalemu kutangaza Injili ya Bwana Yesu. Hallelujah. Praise the Son of Living God. Asifiwe Yesu. Hiyo ilikuwa siku ya Sabato. Na hiyo ndio siku ile wanaipinga sana. Walikuwa hawaitaki hata kufanya chochote. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hawataki watu wafanye huduma. Hawataki watu kwa sababu ni siku ya Sabato. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kaa katika kanisani mpendwa.
Amen.
Siku ya Sabato ni siku inapingwa sana na watu. Hata kuzimu wanajua siku hii ya Sabato hii ni siku kubwa sana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hata saa nyingine ukiwa mtumishi wa Mungu vizuri, kama uko kwa laini zako, hii siku ya Sabato kuna kauvivu kanakuja kanakwambia ama uende kanisani ama usiende. Asifiwe. Nani anapitia? Inua mkono tu. Inua mkono wako hivi. Kuna kauvivu kanakushika, niende kanisani ama nisiende. Asifiwe Yesu.
Amen.
Naye Yesu hiyo ndio siku ile anafanya kazi yake mpendwa. Saa ile ndio madhabahu inawaka kabisa. Ndio anaombea watu wa Sabato.
Sabato.
Saa hizo ndio naangalia ndombi yako hapa. Hii ndombi nitaifanya nini? Asifiwe Yesu. Hao wako hata siku hizi. Walikuweko wako hata leo wako. Anakufunga kile uko nacho usiende kanisani. Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya. Endelea.
Amen. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Nasikia hiyo. Leo ni Sabato leo. Si wakati wako kujitwika nini? Nasikia hiyo.
Ndiyo.
Yaani hawataki waachane na godoro zako. Hawataki uponywe.
Amen.
Wanakufunga katika nyumba yako pale. Unaangalia vyombo, unaangalia sijui watoto, sijui nyumba iko na bed sheet sijaosha, zinanuka majasho, nimelalia mjino. Asifiwe Yesu.
Amen.
Yaani tunakuwa na vitu vimetufunga siku ya Sabato. Ndio hawa wanakuambia uwezekani kujitwika godoro yako siku ya Sabato. Yaani kule kuponywa hawakupendi. Kwa sababu ni siku ya Sabato. Wewe ukae pale nyumbani, huna mawasiliano na Mungu, yaani unafungwa na makazi ya nyumbani, unafungwa na shida zako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wapendwa, usikubali kukaa nyumbani siku ya Jumapili.
Amen.
Siku ya Jumapili ndio siku ya Sabato. Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya. Endelea.
Amen. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Haleluya. Yule amekufanya uwe mzima. Ndiye anakuambia toka kwa hali hii ya makondoro, toka kwa hali hii ya kulala, toka kwa hali hii ya magonjwa, toka katika hii hali. Hey! Ndiye ameniambia niende. Asifiwe Yesu.
Amen.
Yaani Yesu hata huduma wake ulifungwa na watu. Watu waliufunga huyo huduma ya Yesu. Saa zile unaona wakifanya huduma, usianze kunungunika, usianze kuwachukia.
Amen. Amen.
Wapende wapendwa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa sababu utakuwa kama hao watu wa Yahudi hao.
Amen.
Kama unafunga huduma ya mtumishi wa Mungu, asifanye kazi siku ya Sabato, asifanye kazi siku yoyote. Asifiwe Yesu.
Amen.
Akifanya kazi akiombea watu, unakasirika. Ukiona mtu akiombewa unakasirika. Asifiwe Yesu.
Amen.
Maandiko ilisema Yesu ndiye alimfanya hivyo vile yuko.
Amen.
Kaa ndani ya Yesu na utapona. Utaacha makondoro yako, utaacha kila kitu. Yanabeba yatupe huko takataka, kila uko nacho, magonjwa, diabetes, whatever, visukari. Asifiwe Yesu.
Amen.
Utazitupa sote wapendwa. Asifiwe mwana wa Daudi.
Amen.
Huyu mtu alikaa na Yesu akamponya.
Lakini kukawa na manunguniko. Asifiwe Yesu.
Amen.
Saa zile neno la Mungu inainuka sana, naye adui anainuka. Asifiwe Yesu.
Amen.
Usikubali adui ainuke katika maisha yako na Mungu. Asifiwe Yesu. Kamata Yesu. Mtumishi wa Mungu anatuambia kamata Yesu. Mimi hiyo ndio kitu kile nilishika sana.
Amen.
Kamata Yesu pahali huko, kamata Yesu. Hata vitu vikiwa namna gani, haijalishi umekaa miaka mingapi na ugonjwa, haijalishi umekaa miaka mingapi na shida, kamata Yesu.
Amen. Amen.
Umefika kisima cha Yerusalemu, umefika hapa hii birika, kamata Yesu na utabeba kondoro zako, utabeba shida zako mpendwa, utabeba kile uko nacho kinakusumbua, utabeba na uondoke ukatupe huko mbali. Asifiwe Yesu. Maandiko ilisema akachukua akaenda nazo. Yesu akamwambia simama na uchukue takataka, unakuwa sawa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wapendwa na mbarikiwe sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Peke yake anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Peke yake anaweza. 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 Kuna kama Yesu. Amen. Amen. Jamani, neno tamu sana. Neno linabariki na linafungua. Umwambwa kaa kwenye birika. Kaa kwenye birika. Usitingishike. Bwana Yesu asifiwe. Utatiririka. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni muombezi, omba sana. Pokea, pokea mafuta, pokea mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu. Ninakaribisha mamangu mpendwa, anaitwa Mama Monica, anataka kutushuhudia. Karibu sana mama yetu. Amen. Karibu sana mamangu.
Bwana Yesu asifiwe. Naangalie vizuri, usiniangalie na haya, naangalie, toa macho yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia baba, mama, kijana, usijione mrembo akasema watoka nje. Kuna miba nje, kuna miba. Nikuona pangaji hapa, usidanganywe, usidanganywe. Baba, taka bibi yako hana sura, kaa na huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Usione leo wasonga usi uende vizuri, lakini ukipatikana na ukimwi utasongwa, hakuna laini yote laini. Angalia vizuri. Mimi nimetirika na ukimwi na kana vidonda, sivai hata suruali. Na pasta wangu ni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nilitirika mimi, nilitupa mpaka ni mzazi wangu. Mzazi wangu anasema kufa huko na ukimwi wako. Mimi nafanya kazi Mombasa, kidonda kiauma kwa mgongo, sivai suruali. Kumeiva hata sitaki na yule mwanaume. Baba mimi sana nakwambia. Kwatoka kama hivi. Ukivaa ile lile kwatoka kama makamasi. Nikuficha nini? Lakini nashukuru kuja Yerusalemu nilipona. Nashukuru Mungu pasta wangu. Vita umepitia hata kala kuku kwa Somali kisha simsahau mpaka pesa yake nimpeleke nyumbani. Yesu asifiwe. Na mtu kudanganya kwamba ukipata ugonjwa wewe shukuru tu na kila jambo. Wadanganywa ndugu yangu.
Nilikaa sina nywele, sasa nasonga. Nashukuru sasa nasonga na nywele nafuga kabisa. Saumu ni hiyo. Nilikaa zilisha zote ni ukimwi zote za sasa baba nikawa bado kutosheka na wanawake. Wenye ukimwi humjui. Watu wakimwona ameweka rangi ya mdomo, amefanya hivi dozi imeenea, wasema niko hapa. Hata kama hana sura mama ishi na yeye. Kuna mimba na mtamtesa huyu baba. Utamaliza mwili. Maana atafunga na kuomba, lakini damu ya kuipenda mwenyewe. Usiangalie na haya na kuambia mtu na uko weka akilini. Mimi ni kazi nifanyayo. Lakini hata ukinipisha nywele jua nimepisha mwanamke mwenyewe. Sasa baba kitoka hapo kiona kiremba kinaweka miwani, bado zimeenea, waambie uoze. Hata kama mama hana sura ndani ya nyumba, mpende hivyo hivyo. Mtamtesa huyo babangu, mtamuua. Na mama nikandi ataisha kabisa. Maana wote kani damu ya kuipenda mwenyewe kila siku kwenye mafundisho kanisani wote wanatenda damu ya nini? Anakuuliza mafundi zangu. Kila siku uko hosi Yerusalemu wasikiza mafundisho. Nje wafuata nini na baba uko naye? Enda nje. Ukienda nje mwenyewe hutaweza kushinda. Hata mkidanganyana ukimwi hai kila jambo ukipata wewe shukuru Mungu wakudanganya. Ukisikia Pastor John aliomba mtu ukimwi kani mimi. Usiangalie na haya na wajukuu 6 na ukazana watatu. Lakini nilianza kucheza mwenyewe maana katika nyumba ya Mungu. Hata mama aliokoka juzi ndio mama anasoma Biblia. Na nimeokoka mama amebaki nyumba ya Mungu. Mama yangu mzazi sasa anasoma Biblia, juzi amemsomea Biblia. Nilianza kitambo baba Pastor John asiuki, hata siponi. Vua kiatu bado kusoma. Nakwambia leo mimi nakwambia usimsahau mzazi. Hata ukala paja la ng'ombe uzazi mpelekee. Usandikwe kazi ukajenga matako wewe na babako akikuona sema mwanangu Yesu akusaidie. Jinyime kwa maana tunatafuta baraka kwa mzazi. Jinyime. Ujue leo nimekula kuku baba kula na maji na amenitoa, alitoa kaburini. Mkumbuke mzazi, wana nyumba yako neema yako. Sasa haitoshi toka shika 10,000 bila kumpa Pastor John, wafanya utanunua hata mbuzi. Mwambia mimi jifanye mjinga, lakini una chako juu ya nyumba. Nashukuru mimi nimepona na sasa hivi nikitaka gari naenda nayo ya bure mpaka iregeshwe Mombasa. Bariki, mimi nimeokoka kitambo bajua na sina baraka zozote. Udongo na utokota vitu hapo. Utokota vitu. Niliteseka dada. Nifue nguo kutoka kanisani nguo zote ziko chini. Na ngoja paka kamba za watu ukimwi. Na nilistamili na mafundisho siku mpaka hiyo nyumba mpaka sasa hivi nimetoka hapo. Wala nimeteseka. Na sina hata kipande cha leso. Lakini mali wangu nimeweka na Mungu. Nilisema nikipata kazi sijifungi leso mpaka nitoe kanisani. Na Mungu akanitendea mpaka sasa hivi na ng'ombe zangu za kulima hii. Na juzi juzi elfu mbili ana ng'ombe wawili mangulu wawili madume na niko nazo zingine za lima tayari na kanisa ni hili. Sikuenda Warabuni tanogesha nyanya aliye haoni. Na Mungu amenipa hapo hapo. Woenda Warabuni na hutajenga mpaka uogope Mungu.
Yesu. Hata kidogo kwa suruali baika kila kitu. Wewe ukitoka hapa sengenya huyu na huyu. Nyumba yako itakaa mbaya miaka yote, lakini heshimu huyu na huyu utapata baraka. Mama alikaa hataki hata Yesu mwenyewe, mtu wa Yesu nyumbani, mama amekasirika. Lakini juzi nimeona maajabu, nafika mama ameokoka. Shangaa hapa, nikampiga simu baba, alisoma andiko mwenyewe, akamsomea pasta akamaliza, akasema mwanangu, Yesu abadilisha. Nimeona wewe ukimwi hauponi mpaka ndani ya kaburi, kwa nini wewe umepona? Namwambia muulize pasta wako, alishindwa kumuuliza. Aliniambia mwanangu, nisamehe, kumbe wewe ndiwe mlezi wangu. Saa hii napelekwa na gari mpaka Kinango na mtu simjui, naletwa 500 napewa na wewe shukrani yako, na kumbe ni wewe uko na mfano huu. Nilipona sasa nasoma juzi nisome mzazi wangu nikitoka na nyumbani. Kutoka hapa kanisani huko nyuma wasengenya Pastor John na mama ni mbona wapenda yule Pastor John, mbona hana hawana miradi. Urongo wajitia moyo. Kazini utalisoma yeye, lakini usisahau babako mzazi. Hata tajiri akakununulia kiguu kisha sema bado hapa huna penzi na mimi, penzi watoka nyumba ya Mungu na babangu. Pia zote zitafunguka dada, lakini uache kusengenya, uache kutamani mume wa mwenzako, uache kila jambo. Lakini ukitoka kanisani wataka mwanaume mwenzako akutongoze, jamani auntie, nakupenda, hakupenda kuja ndani na kutongoza kuacha. Anayekupenda ni Yesu. Yesu peke yake ndiye anakupenda. Mimi nikamgonjwa ukimwi, hakuna mwanaume aliye ananipenda hata kidogo. Na yule mwanamke ametirika yule. Jina limemea. Nami sina raha, ukiniona kama mwanakufa leo imetoka mvuani kwa hivyo. Baba akianza kwa musatu na mapema, mimi niko mlangoni na mama. Ehe. Nakimbia mama Monica, naona atanigusa hapo mgongoni, anitaonyesha hicho kidonda. Nikwambie nini? Sina hata kipande cha leso, nile mimi tunalinda na sina hata chupi ndani. Na nenda hivyo. Hata kianza kwambia mimi niko mlangoni kwamba naondoka na sondoka. Ni damba kuitenda mwenyewe basi kuzunguka nyumba ya Mungu. Lakini sasa hivi huwezi kunijaribu na shetani yoyote hata. Lakini uje kanisa hii kumba ngoi kazani. Uwache marafiki aliyosikokoka atakupoteza. Uweke peke yako na Mungu wako peke yako. Na majibu utayokota ndani ya nyumba hii. Hata ukala mayai vyapati vitatu, lakini huyu simsahau. Nilo napewa ya matumizi ndoa, tapika chai basi na watoto. Hata 20 funga. Ta Jumapili kukoshi chai ya huyu sabuni yako. Ndio unamwambia tumze nani na huyu ndiye anaombea nyumba yako. Ahadi anafunga siku 7 wewe unafunga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakula mayai na bwana wako mnacheka mnaweka kwenye meza. Pasta yeye anafunga, yeye mwanangu, uko hivi uko hivi. Nakutangulia Yesu. Onekana mkono wa Yesu. Wewe umekula mayai na bwana wako tu unacheka. Huyu unamwambia ajulikane na nani? Mupe nguvu apate kugombea. Hata pale kazini. Si pale kazini. Yeye atajivunia hata kwa nyumba. Hata ukuongea kwambia nikupeleke kwenu. Mami, nikupeleke kwenu. Jana nakuomba ruhusa kwamba wewe ndio mwenye nyumba. Hata mpeleke babake Muhammad, mpeleke. Lakini ushe kusengenya. Lonke kusengenya abayo. Kayoko zile kalona yoko kaloko zile. Kalichosha na baba na mayoge na nyumba hii ulie kanisa lili. Ujikala mayo wa iko katase msusu wa tomato to ya kitunguu tuanze kunamia. Nebana unaomba kuja funga kabisa. Unaona Nguo safi niko hapa mtaji wangu. Na vitu vyenye zifungirwa mpaka mnadokera tajiri wangu, lakini nakubali. Mungu anihenzaye ni Yesu.
Ah, ah,
Nijenge, tuambie baba dakika ndio ukahama.
ah, ah, wengine hawasikii.
Ah, kikabu yako hana sura. Ulaza udogoni, lakini fanya mambo yako hivyo jifanye. Wewe ugonjwa wa ukimwi hukujua sasa hivi umeenea, akipiga rangi yake ya mdomo hivi, wamtongoza mwenyewe. Na nitalala hapo mpaka asubuhi baba, na hutaona dawa zawekwa chini ya leso. Mtatesa huyu baba, mtamtesa na mwenye ambazi mwenyewe. Atakuja na kuomba. Nipona umesahau. Mimi nilipona, lakini mhaji wangu kwa moyoni ndio baba mwenyewe anajua. Sitangazi. Na huyu baba mimi sitamsahau, Msomali akanipa ng'ombe nzima, lakini baba simsahau. Baha nimekula, lakini baba ndio amepata sabuni na chakula. Huyu amenitoa mbali. Kasi na kumbe Mungu alisaidia, lakini huyu ndiye alikuwa nafasi yake. Tembelane mwanadamu kila siku na huna mtu wa kutafutia kula. Ni wewe usitana na mtu amekupa kwa kima amekimbia. Ni wewe. Nendeni nje wenzangu, lakini kuna mimba. Kuna mimba nje. Mtu na ufunge nguo zikazane kwa Yesu. Nje kuna mimba yani kwa Yesu msikae. Kwa kimda cha hauna madhara, ukipata jambo lote tushukuru. Usishukuru baba, kila ugonjwa na madhara. Kwa hiyo machache ubarikiwe, kuna tena mama kama lakini unaona njiani nakwambia kabisa. Wewe kuniona ukaniona pole pole ukasema ni mgonjwa, sina ugonjwa, nilibadilishwe Yesu. Naona kwanza tena mwanaume nikimsalimia naona nitapata tena. Niliingia uoga maana ule mgunga niliposikia. Hapo nyumbani ukiingia mwanamke utaniona furaha. Na unaambia mwanaume anaja kwako nakwambia mimi sina nafasi. Kwanza geti la kufunga mpaka jioni. Lakini wa Mungu nikuone barabarani na mpaka tena ukaje. Na wachane hapo hapo. Lakini kama mwana huyu namwambia twende mpaka kwangu kaketi. Namuogopa yule mwanaume kumuona. Sasa baba situlie, bwana na rangi ya mdomo nadanganya, nenda dungwe mimba nywele ziishe hizo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru. Kwa hiyo machache mbarikiwe, lakini mama jitulize na usisahau mtumishi wa Mungu. Hata wakati wa 200 uje kwa mwambia zimeisha. Mwambia zimeisha, unajua vitu vimepanda mwenyewe. Ah, vimepanda babake Jumaa. Ah, umepanda 100. Yafika masiri yako na Mungu. Usitangaze, kwa ukitangaza siku toa Wasomali. Anakwambia ukipeleka kitu kwa baba yako usitangaze mwanangu. Okota baraka zako polepole uje. Hilo kama nimeshika hiyo ya Somali. Hata kama mkatibu Mungu usitangaze. Okota baraka zako tunakwenda. Neno baraka nashukuru. Nashukuru Mungu ambariki Baba John na Mungu amzidishie kipawa. Na asante sana. Hayo machache mbarikiwe, nenda kazini ndugu zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tupige makofi kwa ushuhuda. Ushuhuda nzuri sana. Unapompendwa nje kuna mimba. Tulia na yule yule wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuache tamaa, tusiwe walafi. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na ndoa, shika ndoa yako. Mwenye hana subiri. Wacha tuenuke tukakaribishe baba yetu. Tuenuke sote kwa heshima ya Mungu.